Sual: idha matat imra'atun abida ولم تتزوج بعد وفاة زوجها الأول فهل يصلي عليها مسلمون؟ Idha matat imraa, ikiwa atakufa mwanamke abida, mwenye kuabudu, mcha Mungu, walam tatazawaj baada wafati zawjiha, na hajaolewa baada kufa mumewe, hajaolewa baada kufa mumewe, fahal yusalli alaiha muslimun, je, Waislamu wanamsalia? Jawabu naam, ndio. Idha matat wa hiya maarufa, ikiwa atakufa naye ni maarufu, baina muslimin, baina waislam, bil islam, kwa Uislam. Salla alaiha muslimuna salata janaza, wanamsalia Waislamu sala jeneza, na ni sala maiti. Wala yakunu adam ziwajiha, wala haiwi kuto kuolewa, manian, kizuizi, min salati alaiha, kusaliwa juu yake. Lakini la yanbaghi, haijuzu au haifai, haiwi, liman mata zawjuha, kwa yule ambaye mumewe amefariki, an tamtania min ziwaj, kujizuia kuolewa. Idha jaaha huwa kufun liziwaj, ikiwa atakuja yule ambaye yuko sawa naye katika kuoa. Kufu liziwaj. Katika Bulughul Maram kuna mlango kuhusu kufu. Kufu ni equality, usawa. Shafahamu kwamba usawa wa mume na mke. Nini kufu? Muhimu sana kujua. Mwanamme kuwajua mwanamke kawaida, sawa. Mwanamme mfano tajiri, mwanamke maskini. Mwanamme injinia, mwanamke anafanya kazi ndogo ndogo tu mshoni. Mwanamme daktari, mwanamke nasi. Lakini anapokuwa mwanamke yuko juu ya mwanamme, anakuja mtu kumposa mwanawe, hata kama Muislamu na ana akhlaki nzuri kama alivyosema Mtume, man jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuja ni mtu ambaye mmeridhika naye dini yake na ni Muislamu na ana tabia nzuri, basi. Lakini katika hali kama hii unaweza kuzuia. Mfano, mtoto wako daktari kampendana nasi, mtoto wako lawyer kapendana na tarishi wake, mtoto wako manager katika kiwanda kapendana na mfanyakazi wake. Hapa hapana kufu, hapana usawa. Hata kama ni mtoto alokuja au mwanamume kuja ni mwanamwislamu na tabia nzuri, hii mwanzo first love, baadaye haitakuwa hii. Kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile iko hadithi ya kuiona katika Bukhari kwamba alikwenda mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa amekuja kuniposa Muawiya. Akaambia kataa, fa innahu su'luqan, kataa, huyu Muawiya ni maskini, hakuwezi wewe. Ni mwanamke alikuwa tajiri, innahu su'luqan. Tamam. Na kanda mwingine kaamba kataa vile vile dharba linisa, huyu mwingine kazi ya kupiga wanawake, usije kukubali. Huko katika mambo akhlaq tunashia katika masala kufu, sawa, social class. Mwanamke anapokuwa juu mwanamume, ile ni first love. Baadaye mwanamke atakuja kumdharau huyo. Kampenda mwanzo, yeye daktari, huyu nasi, huyu lawyer, huyu tarishi, huyu manager, huyu karani, mwanzo tu ile first love. Hebu tizameni nyie wanawake, mnawazidi kila kitu na jeuri bado anafanya ndani ya nyumba, kila kitu mnawazidi, na mnalisha, mnavisha, kila kitu na chochote anachokifanya, na bado jeuri ndani ya nyumba. Fahamu? Seuze mwanamke juu sasa. Mara nyingi za mifano hai mingi, wanawake ambao wako juu katika kimaisha wanapoolewa. Mtu anaweza kutoa mfano Bi Khadija, kwamba Bi Khadija alikuwa tajiri, Mtume alikuwa naam, Bi Khadija alikuwa tajiri sana, Mtume alikuwa maskini, lakini alichokifanya Bi Khadija, mteja alimwachia mali zote Mtume sallam aziendeshe, akawa ni director, CEO wa ile kampuni yote ni yeye. Leo hawa wanaume tuliokuwa sisi, awe ustaz, Awe mwalimu, awe imamu, awe kadha, wengi wao ukimwachia mali atakutafutia mke mwingine, au wengine watafuta mwanamke mwingine. Wengi wao, si wote, lakini wengi wao. Ikiwa utaweza kumuinua yule mwanamume ile social class yake, atoke pale alipo, amkaribie yule mwanao au ndugu yako, basi sawa. Lakini kwa tabaki pale pale chini, ndoa haiwi baadaye. Ndo kufu katika Uislamu, equality au inaitwa compatibility muhimu sana. Mwanamume kwa juu no problem, kawaida, lakini mwanamke akiwa juu ya mwanamume kicheo au kimali au kiujuzi, tabu sana sana ndio ile kuku. Na nimeona mifano mingi zamani nyewe, wanaume waliooa wanawake wamewazidi, wanafanya kuliko wafanya kazi, wanafanya mwisho wanachoka, wanawacha wale wanawake. La yanbaghi, haiwi liman mata zawjuha, kwa yule ambaye kafa mumewe, an tamtania, kujizuia, min ziwaji idha jaaha man huwa kufun, yule ambaye ni sawa kwake, liziwaji, kwa kumuoa. Nafikiri masuala ya kufu tumefahamu. Kuna swala?
Kuna mjuzi au mjuzi mwenzake.
Sio mtu anaweza kuwa chini yake. Mwanamume kuwa juu sio tatizo. Mwanamume anaweza kuwa manager. Shafa, mwanamke hana hata kazi au kazi ndogo tu tarishi, lakini sasa mwanamke anapokuwa manager, mwanamume tarishi hapo kwenye kazi. Shafahamu? Kwa mwanamke sio juu yako, kwa juu yako kutoka balaa kubwa litakufika. Anasema Sheikh Suleiman. Kwa hiyo kufu na kiko mlango mzima katika Bulugh Maram kuhusu masala ya kufu, aya usawa imeelezwa. Kufu liziwaji biha illa idha kana ladaiha, isipokuwa ikiwa anayo mani, ana kizuizi, ghaira taabudi, sio katika masala ya ibada, yaduuha, inampelekea ila tarki ziwaji, ili asiolewe. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallam amara binnikah, ameamrisha watu kuoana, wanaha ani tabattuli, na amekataza watu kukaa kujizuia kutokustarehe na wanawake na wanawake kutostarehe na wanaume. Tabatuli ni mtu kutostarehe na mwanamke, kama ilivyokuja katika hadithi, amara Rasulu sallam anil baati, ametuamrisha sana Mtume sallam kuwashughulikia wanawake kijinsia, wanahana ni tabatuli, na ametukataza sana kuto kuwastarehesha kijinsia. Kwa tabatuli, mtu kujizuia kustarehe kijinsia. Waqala, akasema, man raghiba an sunnati falaysa minni, na Mtume sallam anasema yule ambaye atakwenda kinyume na mwenendo wake basi hayuko pamoja na mimi, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamke akifa mumewe hana sababu za kimsingi ukiacha za ibada, basi si uzuri kujizuia kuolewa. Na kija kufu ni yule ambaye ni sawa kwake kumoa, au akihisi labda yeye akiolewa atajizuia kwenye ibada, labda pengine ana watoto wengi, anahisi nikipata mume si atakuja kuwatesa tu watoto. Nao kweli wanaume wengi wanapokuja pale wanakuja kwa sababu ya starehe zao. Kwa hiyo akiwa na starehe za kimsingi mwenyewe sawa, lakini hana msababu yote, si vizuri kujizuia kutokuolewa. Ma hukmu ilani ismi almayit dhakaran au untha, nini hukumu kutangaza jina la maiti akiwa kiume, wa kike wa kiume, inda salati alayhi, wakati wa kumsalia, idha kana jamu kabiran, na watu wako wengi. Kwa hiyo pale nataka kumsalia ukataja fulani bin fulani au Ali bin nani bin nani kafa, au kataja Fatima bin nani amefariki. Je, kuna tatizo? La bas bihi, jawabu hapana tatizo. Min ajli, kwa sababu an yadua nnas, ili watu wamwombee, lahu dua at-tadhkir, wamwombee dua kiume, in kana dhakaran, ikiwa mwanamume, au dua at-ta'nith, dua ya kike, in kana untha, maki li dhamiri mwisho zimalizie za kike na za kiume. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu, ikiwa mwanamume inabadilika kwa mwanamke, Allahumma ighfir laha warhamha waafiha waafu anha, ikiwa mwanamke. Wa in lam yafal, ikiwa haijafanywa hivyo, fala bas, hapana tatizo vile vile. Aidan wayanwi alladhina la ya'lamuna as-sala, Watanuia wale ambao hawajui uzuri sala, hawajui kubadilisha hizi dhamir, kuzibadilisha hizi za kike, hizi za kike, hifadhi dua yake ni moja tu, shafahamu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi, kuzibadilisha zimpa tabu. Kwa hiyo ananuia nia, anamsalia maiti. Maiti hamna mwanamke, hamna mwanamke, inakwenda kwa nia maiti, ile dhamiri za kwenda kwa maiti. Kwa hiyo dua tuomba bila Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Kwa hiyo namsalia maiti, utatia nia an hadhir almaiti alhadhir, alikuwepo, alladhi baina aydihim, yule ambaye yuko pamoja na mbele yao. Watujziuhum, na inajuzu kwa wao as-sala, wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Sual: hal yuqalu fi salati janaza wa ubaddiluha zawjan khayra wabdilha zawjan khayra min zawjiha? Hal yuqalu fi salati janaza, je, inasemwa katika sala janaza wabdilha, leo mwanamke mpe mume zawjan, mume khaira min zawjiha, bora kuliko mume mwingine. Maki unamsalia maiti sima katika waita unaposoma pale Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wakrim nuzulahu wasi mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wanaqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa thawbu al-abyad min ad-danas wabdilhu, ikiwa mwanamume zawjan khaira min zawjihi, basi mpe mke bora kuliko mke alikuwa naye. Je, kwa mwanamke unasema vile vile nampe mume alikuwa bora kwa yeye. Kwa hiyo Sheikh Usman mkosa mkeo, unaweza kusema hivyo?
Hiyo lazima kule katika hiyo dua ambazo Mtume amezisoma zimo hiyo, kwa hiyo kwamba apewe mume zaidi kuliko huyo, apewe mke imo hiyo.
Aimo simesema katika dua zimo, lakini swala linakuja kwa mwanamume, je, na mwanamke vile vile? Ndio swala hapa. Anasema alladhi yudhhir, kile ambacho kinadhihirika, anna mithla hadha, mfano haya, la yuqalu illa fi rajuli, haisemwi isipokuwa kwa mwanamume. Unapofika pale wabdilhu zawjan khaira min zawjihi, mwanamume. Anasema mwanamke usemi wabdilha. Kwa nini? Anasema wabdilhu zawjan khaira min zawjihi, mpe mke bora kuliko naye. Lianna lirajuli ahlina fi janna, kwa sababu mwanamume atakuwa na wake wengi peponi, no problem, huyo atapata na wengine atapata. Na bila shaka, bila shaka iwe itakavyokuwa, mke utoingia naye kutoka duniani na wale mahureni uzuri wao ambao kisema semekana kwamba kitia kidole tu inang'ara dunia nzima, mpaka Bibi Aisha akashtuka akasema, mlivyowasifu wa mahureni mtatudharau sisi kule. Mtume akamwambia kwamba nyinyi mtakuwa wazuri kuliko wao, mfano wa nguo ndani na nje. Nguo nje nzuri zaidi kuliko ndani, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ya amali za waliozifanya. Kwa hiyo wake zetu wa duniani Allah ajalie tuingie nao peponi, semeni amin, chafahamu, watakuwa wazuri itavyokuwa, lakini vile vile wataondoshwa ile ghilli, wanazana ma fi qulubi min ghillin, tunang'oa katika nyoyo zao zile uchoyo, wivu, hasad, yote tunang'oa ng'oa, hamna tena. Hii hapa unapoa ni mtihani hapa hapo hapo umemtoa mtihani, wataweza kustahimili? Maana inauma, inauma kweli kweli, mpaka wakeze Mtume. Mtume alivyoambiwa basi la kuwa alifurahi kweli kweli wake zake. Si jambo la rahisi wanawake kabisa, jambo zito sana. Wengine wana panic, wengine wanaumwa, wengine wanapata pressure. Kila mmoja na imani yake na ilivyo. Kwa hiyo peponi wataondoshwa ile. Wewe unakwenda mahauleni wako kama 40, kama 100, kama 1000. Naomba mtu maskini ana hauleni 40, lakini ana nguvu za kustarehe na hauleni 100. Ndio maskini wao. Sio kama hapa tena mpaka utafute supu ya pweza, kasusi, sijui nini. Kule hamna cha kasusi wala supu ya pweza kule. Allah anakupa nguvu za kweli kweli. Unajua tikiti maji.
Ufanye mazoezi si mwende kazibia kule, piga mazoezi kweli kweli, hamna huko, wala hamna pressure wala madhara ya kisukari kule. Kesho kuna pressure sukari tena kwa mtihani mkubwa, na unakuwa mkonge katika miaka 30 na inasemekana, lakini hapa kwa mkonge ndio huwezi kwenda kwa mjana. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, amekuumbeni katika udhaifu, ni maji maji. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, halafu baada ya udhaifu ule akakuja kuwa kwa vijana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayban, halafu baada ya kuwa na nguvu jana anakuonyesheni sasa udhaifu na ukongwe. Sasa kama wanawake mmoja, wawili, watatu, wanne, ujue kuna time tena itabidi wastahimili. Kule hamna, kule unakuwa na nguvu throughout. Allahumma Allah tujalie katika hao inshallah, tuingie peponi sote sisi tukutane, kwa sababu asema rajulu ahlina fil janna, wanaume takuwa na wake wengi katika pepo. Falau iddati azwaj, watakuwa na wanawake mbalimbali, wake mbalimbali. Amma almar'atu, amma maa falaysa laha illa zawju wahid, isipokuwa mke mmoja tu. Fa in kana zawjuha fi dunya mu'minan, na ikiwa mke wake katika dunia ni muumini, fala yuqalu mithli hadha, haambiwi, haisemi katika dua maiti mfano kama haya, illa an yuqal, isipokuwa isemwe inna almurad bizawji amman min ba'li, kwamba inakusudiwa katika mke amma ni iko kwa upana zaidi, min ba'li, katika waume, ay amma min zawjiha, ni general kuliko mke mumewe, alladhi kana yujami'uha fi dunya, yule ambaye alikuwa akimwingilia duniani. Fahina idhin, kwa hiyo kwa hivyo wakati huo, yuqalu, inaambiwa la mania min mithli hadha dhikri, kwa kutaja hili make unataja kwamba unakusudia awe na mume yule yule, amma min ba'li wabdilhu zawjan khaira min zawji, make awe na mume yule yule au aamma, ushafahamu. Lakini kwa kukusudia unapoomba dua kwamba apate mume mwingine haitakiwi. Umefahamu vizuri? Kumtaja lakini kama unakusudia tu awe na mume yule yule, ushafahamu, khaira min zawjiha, kwamba mume bora, make siwe kama alivyokuwa duniani, mume bora zaidi kule dunia, kule akhira. Na bila shaka tu bora zaidi ni mu'min, basi haina neno, lakini kukusudia kwamba apate mume mwingine a kwa ni bora kuepuka, bora kuepuka usije kusahau.
Shekhe, huyu Umu Salama aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuomba dua yeye
Jua yeye hana neno kumwombea mumewe,
kwamba yeye kuliko mume alikuwa naye?
yeye hana neno kumwombea mumewe, sababu mumewe alotangulia. Allahumma abdilhu zawjan khaira min zawji, mbadilishe au mpe wake au mke bora kwa yeye, hana neno kwa sababu mumewe Abu Salama atakuwa na wake wengi, shafahamu. Lakini ilikuwa kivumbi sana kuolewa, akimpenda sana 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 sana, akimpenda mumewe, na ni sahaba, can you imagine, na amekaa vizuri sana ndio wake, wasikudanganyeni, mimi si nikifa siolewi, unasema tu maneno lakini tofauti, yeye kaposwa na watu watukufu sana, kamposa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kakataa. Akaja akaposwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kakataa. Akaja akaposwa na Mtume sasa, na kwa sababu dua aliyoiomba, sio kaambia basi muombe dua kwamba katika msiba uliopata uliokuwa nao, basi nibadilishie ilikuwa bora zaidi, ile uli wake imekubaliwa. Akaja kupoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia mimi na watoto. Akaambia watoto sio tatizo, alea tu wangu. Akaambia mimi nina wivu. Mtume sallam akaambia mimi nitakuombea dua wivu kuondoke. Wewe una wake wengi wewe, mimi wivu siwezi kukaa. Na ana haki mwanamke, ana haki mwanamke kukataa kuolewa ikiwa ana wivu sana. Mimi siwezi kuolewa na mtu mwenye wake wengi na wivu, itakuja nipa taabu wa shida fulani, to sina raha. Akaambia mimi nitamwombea, tuomba Allah kuondoshe wivu, utulie.
Akaambia watu wangu sijui kama watakubali wewe. Akaambia niachie mimi nitazungumza na watu wako, niachie. Mimi niachie hivi ya. Hivyo si rahisi kukubali kuolewa. Naam Sheikh.
Na swali kuna mfano mwanamke ni mcha Mungu.
Eh?
Mwanamke yeye mcha Mungu, mume wake wa kwanza amefariki alikuwa mcha Mungu vile vile, wa pili, wa tatu, mpaka wanne wote walikuwa sifa zao ni moja vile vile katika watu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anajalia peponi watakuwa vipi hao?
Nasikia siku yake. Ngoja kwanza tia alama hapa, usinikasahau. Anasema Sheikh hapa mwanamke kaolewa, mume kafa, si ndio? Na mume alikuwa mtu mzuri, mcha Mungu. Maki masala mawili, ucha Mungu na akhlaq. Ucha Mungu kwa maana sali, anafunga na kwenda hija kama ana uwezo, anatoa zaka, na akhlaq, muamala. Muamala kitu muhimu sana. Kwamba ana muamala mzuri, anajua kukaa na wake, shava wake, mkewe anampenda sana, kama alivyosema Abu Salama, Sheikh Suleimani hapa. Bahati mbaya mume akafa, au kama ilivyokuwa katika sunna, mume kafa akapata bahati akaolewa na mume mwingine mcha Mungu, shafahamu, na vile vile ana akhlaq na muamala mzuri. Watu wengi humu wanasali, wanafunga, wanatoa darasa, wanahudhuria darasa, lakini tatizo kwenye muamala. Na hapa muamala ni kitu muhimu sana, kuto kughadhibika kirahisi, kuto kuonea wanawake, kuto kuwadhulumu, kuwasubiria. Hapa kitu muhimu sana. Na ndio maana Mtume akasema khairukum alikuwa bora wenu khairu linisaihi, bora kwa wake zake, wana khairu linisai, na mimi bora kwa wake wangu. Kwa sababu mke yuko chini ya mamlaka yako, hatoki mpaka wewe mwampe ruhusa, hafanyi chochote mpaka ruhusa yake. Sasa ile mamlaka, ile nguvu ulizopewa, ile mamlaka utatumia kwa uadilifu au utatumia kwa unavyotaka wewe? Utatumia kwa Uislamu, kwenda kwa Kiislamu, au utamwachia yeye na afanye anavyotaka yeye? Ala kulli hal, turudi kwenye swali lako kwamba mume wa pili mtu mzuri, Muislamu, ana tabia nzuri, akaolewa tatu, ana bahati basi. Ana bahati sana, mtu mzuri vile vile akapata, akaolewa wanne, mtu mzuri, wote wamefufuliwa wanaingia peponi. Yupi atakaa naye peponi? Hawezi kukaa na wanaume wanne. Mwanamke kwa mume mmoja tu hata peponi. Si tena kila mtu na bahati yake, mwenye 40, mwenye 100, mwenye 1000, kila mtu bahati yake. Yupi atakaa naye?
Kwa mwanzo.
Sheikh Selemani anasema mwanzo. Yupi atakaa naye? Ataambiwa achague yule kwa bora kuliko wote. Hawezi kuwa wanaume wote sawa, lazima kuna mmoja atazidi. Ushafahamu? Kama wewe ulivyokuwa wanawake wengi, lazima kuna mmoja utampenda zaidi. Ushafahamu? Kama Mtume sallam aliulizwa maana habu nasi ilaika, nani unampenda zaidi? Akasema Aisha. Katika wake wote 9 wa 11 anampenda zaidi kwa Aisha. Na ndio maana katika hadithi nyingine anasema Allahumma hadha qasami fima amlik, hii ni ugawaji wangu wa zamu, namna kuwastarehesha, vyakula, nguo, pala pa kukaa, nimejitahidi kwa uadilifu. Fala taakhudhni fima tamlik wala amlik, basi usinichukue tena, usinichukulie mimi tena katika unavyomiliki wewe, mimi sivimiliki. Yani yeye kajitahidi sana kuwastarehesha wote sawa kijinsia, chakula sawa, pala pa kukaa, kila kitu, lakini moyo akamwambia fima tamlik, unaumiliki wewe, na la amlik, mimi siumiliki. Moyo tamili kwa mmoja, na ndio maana akampenda Aisha zaidi. Kwa mwanamke ataambiwa achague katika hao waume wanne waliokuwa, nani unampenda zaidi? Taambiwa tena Sheikh Suleimani hapa zaidi au nani? Wale wengine tena tamaa, yeye kabakia nini, kachukua mahurulaini. Wewe utapo mahurulaini 100, mwingine utapo 100. Hatufanya kinyongo eh? Kwa sababu kama alivyosema wanazana fi qulubi min ghilli, tunangoa yaumul qiyama ile uchungu, ule wivu, ule uchoyo, shafahamu, yote inangolewa, haitakuwa hamna tena. Hii unapewa hapa duniani kama ni mtihani, vipi utakontroli moyo wako?
Mfahamiana? Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote sisi tuingie peponi, atujalie kwa uadilifu kwa wake zetu, kwa mama zetu, kwa ndugu zetu, kwa kila mtu. Ajalie Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na tuweze kuifata, na tuonyeshe batil tuweze kuepuka. Atusamehe sisi na wazazi wetu wawili, na waumini wa kike na waumini wa kiume, na Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات والمساكين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم نسألك رضاك والجنة. اللهم نسألك رضاك والجنة. اللهم نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك الصحة والعفة ورضا القلب، ونعوذ بك من المرض والفقر وجميع المعصية. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم نسألك حسن الخاتمة. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.